I'd like to be grateful to you, Your Excellency, Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan, with your delegation who are here with us today. Good morning. My name is Esther George Barua, a Form 2 student at Magila Secondary School. This is a public school, not a private school. I want to make it clear. I would like to be grateful to you, for you have done wonders to this republic. You have started several projects that have got positive impact. Allow me to mention few, please. The SGR, the Standard Gauge Railway project, was launched in August 2024. That's about 541 kilometers from Dar es Salaam to Dodoma. The project cost is for about 3.1 billion. The major aim of this project is to boost local and regional trade and also to facilitate connection from other countries like Burundi and Democratic Republic of Congo. We also hope that one day the SGR will be connected to Tanga. The second important project is the Julius Nyerere Hydropower Project. This project has increased the country's electricity supply and reducing shortages by over 85%. It has also emancipated in environmental destruction through promotion of clean energy in health sectors. Your Excellency, we all know that in February this year, you received the Global Goalkeeper Awards from Gates Foundation, recognizing us, Tanzania's remarkable progress in maternal newborn child nutrition and health. In health infrastructures, you have allocated 6.3 billion for procuring medical equipment to establish neonatal intensive units. You have also appointed Professor Janabi to be your health advisor. This underscores your commitment to an advanced health leader. In education sector, several projects have been initiated in the education sector. Allow me to mention few. The expansion of young girls' education. You have constructed 26 schools across several regions here in Tanzania, whereby in each school, the project has cost for about 3 billion till now. The major aim of this project is to empower us young women, improving quality and reducing gender disparity. The second important project is the extension of fee-free education. Madam President, you have included Form 5 and Form 6 in the fee-free educational policy, whereby here in Muheza, under fee-free educational policy, for the past 4 years, we have received more than 3 billion. The third project is the early child education. You have advocated this through preparing children academic success at all levels. We really appreciate other initiatives in education improvement, like the Samia Scholarship, Samia Health Specialization Program, and etc. In sports, Madam President, you have constructed the Samia Suluhu Hassan Stadium in Arusha that costs for about $112 million. The stadium's capacity is 30,000 people, and this project is expected to be concluded in 2026. In agricultural transformation, we really appreciate the Building Better Tomorrow program, the BBT project, which major aim is to transform us, Tanzania, into the leading food producers by 2030. All these projects underscores your commitment to advance Tanzania's infrastructure, economy, and regional integration. So with those few remarks, Your Excellency, we are very delighted having you as the President. In fact, you have distracted the negative perception towards women in leadership. Through your commitment, your hard working, your achievement, and above all, your kind-heartedness. This has made all the girls in Tanzania consider you as their role model, including myself. I really wish to be in your position one day. Finally, I'm very proud and very honored to say that you are worthy to continue leading us Tanzanians in the next 5 years because you are our special gift from Almighty God. You are welcome at Muheza anytime, any hour, any day you wish to come. Thank you everyone for listening. Thank you, Your Excellency, Madam President, Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naomba kwanza tuwapigie makofi mengi sana sana ya kutosha, ya kutosha sana vijana hawa. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. Haya, tunaomba tupite hapa. Twende. Mheshimiwa Rais, kwa kweli naomba tuwashangilie sana watoto wetu hawa wanafunzi kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka sekondari. Hii ndio Tanga bwana, hii ndio Muheza. Asante, asante vijana wa Masa. Vijana wa Masa, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nikianza na huyu binti wa mwisho ambaye amejitambulisha kwa jina la Esther George Barua.
Ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Magila. Hii ni shule ya sekondari ya kata, wala sio ina mchepuo wa NECTA, wala sio Cambridge, wala sio International School. Ni moja ya matunda ya kazi zako. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake kwamba inawezekana. Inawezekana. Yule binti mwingine anaitwa Margaret Steve, yeye naye anasoma shule ya msingi Jamhuri iliyoko hapa Muheza. Huyu ambaye wa kidato cha tatu, kwenye maelezo yake Mheshimiwa Rais, mimi nimesikia matano tu. Nimesikia tu Profesa Janabi, hilo nikasema kwa sababu linanihusuhusu. Nikasikia na pia neno Tanga, nikasikia na SGR, alafu nikasikia kuna sehemu anasema Samia, alafu mwishoni nimesikia tomorrow kwa sababu najua kesho. Kwa hiyo hayo ndio niliyojua tu, mengine yote nimetoka patupu. Patupu oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, wanamuweza hawa wanao au wanaye mwakilishi wao ambaye leo tunatumia demokrasia ya Kigiriki. Kwa heshima kubwa nikualike Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma almaaruf Mwana FA. Bado bado niko nipo sana tu, unaowalini? Karibu sana Mheshimiwa mbunge.
Halo, halo. Siwasikii. Halo, halo. Niwekeni simu sikioni. Halo, halo. Mikono, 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 Muheza, mikono, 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 mikono. Kelele kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, karibu sana Muheza. Naamini muda ambao umeutumia hapa tayari umeona vibe la watu wa Muheza. Ni ule msemo kwamba alivyo kuhani ndivyo alivyo watu wake. Nimepewa nafasi ya dakika chache hapa kuleta salamu za wananchi wenzangu wa Muheza kwa vile mimi ndio mwakilishi wao. Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, salamu hizi za watu wa Muheza leo nimezipa jina.